Tuelekee kaunti jirani ya Kilifi kutoka Mombasa, ambapo ni Tume ya Kitaifa ya Ardhi inasema kuna haja ya kufanya utafiti ili kubaini matumizi ya ardhi, umiliki pamoja na kutatua mizozo katika kaunti ya Kilifi. Akiongea na wanahabari mjini Malindi, naibu mwenyekiti wa tume hiyo Gertrude Nguku amedokeza kuwa utafiti huo utasaidia kuleta upatanisho na kuunda sheria za kaunti na za kitaifa kuhusu jinsi ardhi inavyotumika na kumilikiwa. Hata hivyo, wananchi walioathirika na upanuzi wa uwanja wa ndege wa Malindi wametaka serikali kusaidia kutatua masuala ya fidia ambayo yamechukua muda mrefu.
Haina jina kwa sababu hatukuweza kufanya search, lakini kuna wale ya ninyi kuja ambao wana.
And these processes would be started before the other process has ended. So one of the things we have realized is that there is need to do research on the use of land in Kilifi around that issue, so that these processes can be properly reconciled and integrated, and that reconciliation can be integrated into the county policies and also national policies about how land is used, how land is owned, and how land is managed.
Process ambayo tulitazamia kwa muda wa miaka 3 iliyopita. So for us it's a dream come true because hii process ndio ingeweza kudetermine kama kweli tuna haki ya kulipwa yale mashamba yetu yaliyochukuliwa na airport toka wakati wa 2017.
While we are waiting for the government to come and help us get title deeds, we come and hear that we are squatters on our land. Today we have had a case where somebody is 68 years old. Where he was born, his father was born there. He has not heard of anything called a title deed, but he's told to produce.